نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال سبحانه وتعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم يا ربنا إنا نسألك أن يجعلنا من الفائزين. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم ربنا إنا نعوذ بك من عذاب النار. أما بعد، ndugu zangu Islam, ikiwa kama kawaida ya kila Ijumaa kukumbushana, na Ijumaa ya leo ma akhtaru li nafsi, niliyoyachagua kwa ajili ya nafsi yangu kuyazungumza, ma a'adda Allahu ta'ala lilmu'minina fil janna, yale ambayo ameandaa Allahu subhanahu wa ta'ala peponi kwa ajili ya waumini. Mambo ambayo a'adda Allahu lilmu'minina fil jannati kathiratun, mambo ambayo ameandaa Allahu subhanahu wa ta'ala kwa waumini peponi ni mingi mno. Kama qala Allahu ta'ala, innal muttaqina fi jannatin wa uyun, hakika wenye kumwogopa Allah au wenye kumcha Allah, fi jannatin, watakuwa katika mabustani, wa uyun, na chemchemu, udkhuluha bisalamin aminin, wataambiwa watu hawa waingie kwa salama na hali ya kuwa wapo katika amani. Wanaza'na ma fi sudurihim min ghillin, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wanaza'na ma, na tutayaondoa yale ambayo fi sudurihim, yatakuwa ndani ya vifua vyao, min ghillin, katika chuki au mafundo, ikhwanan, watakuwa ndugu. Kama hapa duniani ndugu yangu Muislamu, mwenzako akimiliki gari nzuri wewe unachukia, au mwenzako akiwa na kitu kizuri wewe unachukia, au mwenzako akipata mtoto mzuri wako mbaya wewe unachukia, mwenzako ana mke mzuri wewe una mke mbaya, mwenzako anachukia. Basi peponi insha Allah, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wanaza'na ma fi suduri, tutayaondoa yale yaliyopo katika vifua vyao, min ghillin, mafundo, wasichukiane, ikhwanan, watu watakuwa ndugu na hawatachukiana peponi. Allahumma jalna min ahli aljanna, ewe Allah tunakuomba tuwe miongoni mwa watu wa peponi. Ala sururin mutakabilina, watakuwa katika viti wenye kuwa hali ya kuwa wenye kuangaliana, wataketi juu wakiwa katika meza moja wanaangaliana. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ni miongoni mwa machache ambayo Allah anayazungumza katika sura hii Al-Hijri aya ya 45. Lakini ma a'adda Allahu lilmu'minina fil janna kathiratun, aliyoahidi Allah kwa waumini peponi ni mingi mno. Ndugu zangu Waislamu, tegeni sikio pamoja na mimi msikie mingi miongoni mwa mingi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameahidi kwa waumini watakapokwenda peponi, na tujitahidi kuitafuta hiyo janna, maana janna ni silatullahi wa huwa ghaliya, pepo ni bidhaa ya Allah na ni bidhaa ghali mno, haipatikani kwa mtu mjinga. Alhadith an Jabir radhiyallahu anhu.
Kutokana na hadithi ya Jabir, Allah mwiradhi, anasema Jabir, qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yakulu ahlul jannati fiha, watakula watu wa peponi ndani ya hizo pepo. Watu wa peponi watakula ndani ya pepo wakishaingia. Wayashrabuna, na watakunywa. Walakin ta'amuhum dhaka jushaun, chakula chao kitoatoa jasho. Karashihil miski, jasho lenye harufu ya miski. Yulhamuna tasbiha wa takbira, watakuwa wanazipumua takbir na tasbihi. Yani watu wa peponi watakuwa hawaachi kusema subhanallah wallahu akbar, watamtukuza Allah kila wakati, maana watakaoyaona sio tunayoyafikiria, ni mazito na ni makubwa atakayoyaona. Lazima waziseme hizo subhanallah wallahu akbar kama kwamba wanapumua. Yakulu ahlul jannati fiha, watakula watu wa pepo ndani ya pepo. Wayashrabuna, na watakunywa. Wala yataghawatuna, hawatofanya haja kubwa. Wala yamtakhituna, baada ya kula hawa watu, Allah jalie miongoni mwao, hawatafanya haja kubwa. Kama umekula hapa utajisikia tumbo limekubiruka, utataka kwenda kufanya haja kubwa. La, peponi mtu hatafanya haja kubwa. Wala yamtakhituna, wala hatotokwa na mafua. Wala yabuluna, watu wa peponi hawatofanya haja ndogo, ndugu zangu Waislamu. Walakin ta'muhum, lakini chakula chao, dhaka jushaun, kitawatoa jasho. Karashihil miski, jasho lenye harufu ya miski. Yulhamuna tasbiha, watatoa subhanallah wa takbira na Allahu akbar, kama yulhamuna nafasa, kana kwamba binadamu anavyopumua, kwa sababu watakaoyaona ndani ya pepo ni mazito. Hawajawaipo kuhisi kwamba watafika katika raha kama hizo. Kwa hiyo itawapasa wao kutoa takbira na tasbihi kama hivi tunavyopumua. Jiulize katika akili yako, hivi kweli inawezekana kutoa takbira na tasbihi kama tunavyopumua? Ndugu Waislamu, yaliyoko peponi ni mazito mno, na Allah subhanahu wa ta'ala ametuandalia sisi, na sisi hapana budi kufanya haraka kumkimbilia Allah na kuacha pumbao zote ili tuipate silaat Allahi wa hiya aljanna, nayo ni pepo. Hadithi nyingine isikilize vizuri ndugu yangu Muislamu, tulia, alafu msikilize Nabii Allahi Musa anavyomuuliza Allah kuhusiana na pepo ya mtu wa chini. Mtu wa chini atakayepata pepo, yani watu wote watakuwa wameshaingia peponi, huyu mtu yeye ndo atakuwa wa mwisho kuipata pepo. Msikilize Nabii Allahi Musa anavyomdadisi Allah kuhusiana na mtu huyu. Hadithi hii yaweza kuwa ngeni kwa watu wengine, lakini si ngeni kwa watu wengine, hasa wenye kufuatilia kusoma. Ni hadithi ambayo inatia moyo sana kwa wenye kuitafuta janna ya Allah. Ni hadithi ambayo itakupa moyo kuitafuta janna ya Allah. Ndugu yangu Muislamu, hadithi an Mughira ibn Shu'ba, hadithi amepokea Mughira ibn Shu'ba radhiyallahu anhu, Allah miradhi ar-Rasulillah, naye ameitoa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, saala Musa rabbah sallallahu alaihi wasallam, alimuuliza Nabii Allah Musa mola wake. Alimuuliza Nabii Allah Musa mola wake. Sikiliza vizuri ndugu yangu Muislamu. Ma adna ahlul jannati manzilatan, ni yapi makazi ya mtu wa chini chini kabisa peponi? Katika makazi, ni yapi makazi ya mtu wa chini kabisa katika pepo? Anamuuliza Nabii Allah Musa kutaka kumjua mtu wa mwisho katika pepo. Qala, kasema Allah subhanahu wa ta'ala, huwa rajulun, huyo ni mtu, yajiu, ataletwa mtu huyo, baada ma udkhila ahlul jannati aljannata, baada ya kuingizwa watu wa peponi peponi, ataletwa mbele ya Allah. Na kuna riwaya nyingine zinazosimuliwa kwamba mtu huyu atakuwa ameshateswa motoni, ataletwa mbele za Allah, atakuwa amekwisha kutoka motoni, kisha aletwe mbele za Allah mtu huyu, halafu ataambiwa Anasema Nabii Allah Musa amuuliza Allah, ma adna ahlul jannati manzilatan, ni yapi makazi ya chini ya mtu wa peponi? Qala, anasema Allahu, wa rajulun yaji'u ba'da ma udkhila ahlul jannati aljannata, ni mtu ambaye ataletwa baada ya kuingizwa watu wa peponi peponi. Fayuqalu lahu, patasemwa kuambiwa huyo mtu, udkhulul jannata, ingia peponi. Ataambiwa udkhulul jannata, ingia peponi. Fayaqulu, atasema huyo mtu, ai rabbi, ya Allah, kaifa waqad nazala an-nasu manzilahum, vipi niingie peponi wakati wamekwishaingia peponi watu katika makazi yao wamekwishaingia, mimi nikaingia wapi? Atasema huyo mtu. Wa akhadhu akhadhatihim, na wamekwisha chukua ya kuyachukua. Fayuqalu lahu, patasemwa na Allahu subhanahu wa ta'ala kuambiwa yeye huyo mtu, atardha an yakuna laka mithlu muluki malikin min muluki dunya, utaridhika wewe uwe wako ufalme miongoni mwa ufalme wanaomiliki wafalme wa dunia? Ataambiwa utaridhika wewe uwe wako ufalme miongoni mwa wafalme, wewe uwe mfalme miongoni mwa wafalme wanaomiliki dunia, utaridhika? Anaambiwa mtu huyo na Allah subhana, utaridhika kuwa wewe ndiyo mfalme miongoni mwa wafalme wanaoimiliki dunia? Mtu huyo, jiulize wewe ndugu yangu Muislamu, Allah anakupa bonus, anakupa kitu kama hicho, wewe utaridhika uimiliki dunia, wewe ndio uwe mfalme wao? Mtu atajibu radhitu rabbi, nimeridhia Mola wangu. Fayaqulu, atasema Allah subhanahu wa ta'ala kumwambia huyo mtu, laka dhalika wa mithluha, basi hiyo huo ufalme ni wako na mfano wake. Atarejea Allah mara nne kumwambia mtu huyu, wa mithluhu wa mithluhu wa mithluhu wa mithluhu, mara nne ataambiwa na mfano wake. Dunia mara 10 wewe ndio mfalme, dunia mara 10 wewe ndio mfalme, mara nne. Fayaqulu fil khamisati, huyu kijana atakuwa sharizika. Hata mimi na wewe tungekuwa tumesharizika ndugu yangu Muislamu, kupewa dunia mara tano wewe ndio mmiliki, ungekuwa usharidhika. Lakini Allah haachi kutoa bonus, kutoa vitu ambavyo yeye Allah ni ghaniyun, ni tajiri, haachi kutoa. Allah anasema dunia yote ingelitupa katika arshi yake ingekuwa kama mfano wa pete umeitupa ndani ya jangwa. Allah ni mkubwa na vitu vyake ni vikubwa. Hataambiwa mtu mara ya tano yako hiyo mara tano, huo ufalme wa dunia ni wako mara tano. Kijana bado anamsisitiza Allah, anamwambia radhitu rabbi, nimeridhia Mola wangu. Fayaqulu hadha laka, subhanallah. Fayaqulu, atasema Allah subhanahu wa ta'ala, hadha laka wa asharatu amthaliha, hiyo niliyokupa mara tano ni yako na mara 10 ya hivyo. Subhanallah. Fayaqulu hadha laka, ndugu yangu unafanya nini? Au mimi na wewe tunafanya nini? Hii dunia si chochote si lolote. Msikilize Allah anamwahidi mtu wa chini katika janna, mtu wa chini katika janna. Watu wote washaingia peponi, yeye ndio wa mwisho kuingia. Anapewa dunia mara tano, anaridhika, anamwambia radhitu rabbi. Allah hajaridhika yeye, anamwambia wa asharatu amthaliha, na mara 10 ya hivyo nilivyokupa mara tano, iwe mara 10 sasa ndiyo yako. Jiulize wewe, ataishi vipi umo? Ndugu yangu Muislam, jiulize huyo mtu ataishi vipi umo? Mara 10 ya dunia, wewe uambiwa urandi hapo hapo kwerekwe nzima hii itakuchosha, lakini Allah kaandaa starehe, yule mtu ataenjoy sana ndani ya ile janna. Mara 10 ya dunia yeye ndiyo mfalme, na mara 5 alizopewa mara 10 yake. Walaka mashtahat anfusuk, na utapata kinachotulizana na nafsi yako, kile ambacho nafsi yako kinataka. Anaambiwa yule mtu walaka mashtahat anfusak, utapata kile ambacho nafsi yako inatulia kikiona. Waladhat ainuk, na kile ambacho kikitazama jicho lako linaburudika. Ndugu yangu Muislamu, kila unachokihisi ndani ya nafsi yako Allahu subhanahu wa ta'ala atakileta katika janna, atakileta.
Hasemi uongo Allah subhanahu wa ta'ala, hasemi uongo Allah subhanahu wa ta'ala. Walaka mashtahat anfusak, utapata kile ambacho nafsi yako inakitaka. Waladhat ainuk, na kinachoburudisha jicho lako. Vipo vingi vinatuburudisha, wanawake, watoto na vitu vingi, mali nyingi huko peponi vitakuwapo. Nini kinachokufanya wewe ughurike na hii dunia? Si chochote si lolote. Dakika mbili kumpa Allah subhanahu wa ta'ala humpi. Silaatallahi aljanna, bidhaa ya Allah ni pepo. Wa hiya ghaliya, nayo ni ngumu mno kuipata, ghali. Tufanye jitihada ndugu zangu Waislamu kuitafuta janna. Janna ni kitu ghali. Mtu huyo baada ya kupewa hivyo vitu atasema radhitu rabbi, nimeridhia Mola wangu. Nabii Allah Musa kwa mshangao anamuuliza Allah subhanahu wa ta'ala, rabbi fa'alahum, rabbi fa'alahum, Mola wangu ikiwa hao ndio wadogo, huyo ndo wa mwisho, fa'alahum, vipi huyo atakayekuwa na nafasi ya juu katika janna? Vuta taswira na wewe pamoja na mimi, vipi atakuwa huyo mtu ambaye yupo katika daraja ya juu, ikiwa huyu mdogo kapewa mara 5 ya dunia kisha ikafanywa mara 10, kwamba ndio iwe yake na ndio itakuwa pepo yake na kila anachokitamani kitakuja. Jiulize wewe sasa, hao ambao watakuwa katika daraja ya juu watakuwa katika hali gani? Allahumma ja'alna minhum. Qala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala kumwambia Nabii Allah Musa, ulaika alladhina aradtu, hao ndio niliowakusudia, kwamba yule aliyempa alimpa tu Allah subhanahu wa ta'ala. Ulaika alladhina aradtu, hao ndio niliowakusudia. Gharastu karamatahum biyadi, nimeandaa utukufu wao kwa mkono wangu. Gharastu karamatahum biyadi, nimeandaa utukufu wao kwa mkono wangu. Wa khatamtu alaiha, nimekwisha maliza kuuandaa. Allah anasubiri tu hao watu waende. Falam tara ainun, pepo yao jicho halijapatapo kuona la kiumbe yoyote. Ainun bitanwini, yani hakuna jicho lililopatapo kuona neema alizoziweka Allah katika janna. Walam tasma udhunun, hakuna sikio hata la kiumbe mmoja lililopatapo kusikia yale ambayo ameyaweka huko Allah subhanahu wa ta'ala. Walam yakhtur ala qalbi basharin, wala haujapatapo hata moyo wa kiumbe mmoja kupitisha angalau kufikiria namna gani Allah ameiandaa hiyo pepo. Moyo hata kiumbe mmoja hujawahi kufikiria aliyomo humo. Yule tofauti ya huyu na yule, yule atakayekuwa mwanzo kwamba yeye wala kamashtahat anfusak, utapata kile ambacho anaambiwa kitakachotuliza nafsi yako ndo atakachokipata yeye. Waladhat ainuk, na atakachokupa burudani jicho lake. Yale yote atakayokutana nayo mtu wa mwanzo ni ambayo amekwisha tayari kuyaona katika ulimwengu na anayajua vizuri. Ndugu yangu Muislamu, atapata kile anachokijua. Huyu wa pili ambaye Allah kamkusudia, anasema ulaika alladhina aradtu, hao ndio niliowakusudia. Anasema Allahu hawa amewaandalia yeye kwa mkono wake, kisha ameandaa ambayo macho hajawahi kuona, sikio hajapatapo kusikia, wala moyo wa kiumbe yote haujapatapo kupitisha hisia kwamba haya yamo. Tofauti ya mwanzo na wa pili. Hadithi amepokea Imam Muslim katika sahihi yake. Ndugu zangu Waislamu, hatuna budi kumkimbilia Allah, na tunavyoisifu pepo au walivyoisifu pepo maulama ridwanullahi alaihim, Allah waridhie na masahaba, hawakuisifu kwamba ni kitu rahisi mno. La, inasifiwa pepo, ufanye jitihada ndugu yangu Muislamu. Al-aya Suratul Mutaffifin aya ya 22, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, innal abrara lafi na'im, Hakika watu wema watakuwa katika neema. Ala al-araiki yandhurun, katika viti vya enzi wanaangaliana. Taarifu fi wujuhihim nadharata an-na'im, utatambua katika nyuso zao mng'aro wa neema, utakuwa upo mng'aro wa neema katika nyuso zao. Yusqauna min rahiqin makhtum, watanisha katika kinywaji safi kilichopigwa muhuri. Khitamuhu misk, mwisho wa kile kinywaji kuna misk. Kama hapa duniani umezoea ukinywa juice au ukinywa kinywaji chochote, kule mwisho ndo kunabakia makupokupo, wengine wanaita machuba. Katika janna hakutakuwa na kitu kama hicho. Kila ukifika mwisho wa kinywaji unatamani tena kukinywa. Na tuliangalia hadithi ya mwanzo, hapana kufanya haja ndogo. Ndugu zangu Waislamu, utakunywa, utastarehe mpaka nafsi yako, wala kama shtahata mfusa, kile nafsi yako itulie, utafanya unachokitaka katika janna. Wa fi dhalika, na katika hiyo pepo, falyatanafasi almutanafisuna, washindane mashindano, watu washindane kuitafuta janna. Sio ukae unasema itakuja tu. Bil ilm, utafute ilmu, utafute vipi kumfika Allah subhanahu wa ta'ala ukiwa salama, ndugu yangu Muislamu, wewe na mimi. Wa mizajuhu min tasnim, na chemchemu yake yatokana na mchanganyiko wake, min tasnim, watokana na chemchemu itwayo tasnim. Aina yashrabu biha almuqarrabun, ni chemchemu ambayo watakunywa katika chemchemu hiyo waliokurubishwa mbele za Allah. Qultu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum wa ya najata alfaizina ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba, au kama qala sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillah, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Usikum wa nafsi marrata thaniya bitaqwa Allahi wa ta'ati faqad faza almuttaqun. Ndugu yangu Muislamu, khutba yangu ya pili bado inaelezea ma a'adda Allahu lilmu'minina fil janna, mambo ambayo ameandaa Allah subhanahu wa ta'ala katika pepo. Hadith an Jabir an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, hadithi amepokea Abu Hurairah anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam qala, amesema laqabu qausin fil janna, sehemu ya upinde katika pepo, ule upinde ule sehemu yake ile upewe katika pepo, khairun, ni bora, mimma tatlu alayhi shams, kuliko kitu chochote kinachochomozewa na jua, wataghurubu, na kinachozamiwa na jua. Upewe upinde ile sehemu tu iwekwe kama hapo, upinde ule ni bora ule kuliko sehemu zote zinazochomozewa na jua na kuzamiwa na jua. Bora ile sehemu ile ukatiwe katika janna. Vipi ndugu zangu Waislamu, tunalala nyinyi na mimi katika kuitafuta janna? Tumuombe Allah atuafikishe katika watu kuwa miongoni mwa watu wenye pupa ya kuitafuta janna. Hadithi nyingine, an Abi Sa'id al-Khudri wa Abi Huraira, hadithi amepokea Abi Sa'id na Abu Huraira radhiyallahu anhum, Allah wa radhi, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, idha dakhala ahlul jannati aljannata, watakapoingia watu wa peponi peponi, yunadi munadin, atanadi mwenye kunadi, inna lakum an tahyau fala tamutu abada, atawaambia mwenye kunadi, inna lakum an tahyau fala tamutu abada, nyinyi mtakuwa hai hamtakufa milele. Wataambiwa watu wa peponi watakuwa hai hawatakufa milele. Wa inna lakum an tasihu fala tasqau abada, nyinyi mtakuwa ni wenye afya hamtaumwa milele. Leo hapa kila mtu kakaa katika pozi yake anajisikilizia mwili unavomgonga, lakini fil janna hayo mambo yatakuwapo, unastarehe tu, hakuna kitakachokuuma. Ndugu zangu Waislamu, pepo ni jambo kubwa sana, haliingiliki kwenye akili, halidirikiki kwa akili. Huwezi kuifikiria pepo kiakili yako, huyapati kwa sababu shida uliyokuwa nayo duniani kubwa mno. Allah anatutahini tu, tufeli akatuadhibu, tupasi akatupe kheri. Zinduka ndugu yangu Muislamu, dunia si chochote si lolote. Aljanna silaat Allah, bidhaa ya Allah ni pepo. Hatujaletwa hapa kuja kufanya tunavyotaka sisi. Nafasi ya dunia unayo itumie, nafasi ya akhera ndiyo kubwa mno.
Anasema tena, wa inna lakum man tashibu fala tahrimu abada, mtakuwa vijana nyinyi, mtakuwa vijana, hamtokuwa wazee tena. Kila mtu atarudishwa katika ujana wake hapa, atakuwa ni strong man, mtu ambaye yuko vizuri tarudi katika ujana wake. Wa inna lakum an tan'amu fala tab'asu abada, mtaneemeshwa, hamtabughudhiwa tena, utakuwa katika neema. Hujisikii wewe kwa mimi na sasa haya mambo yashanichosha. Wewe upo katika neema tu. Ndugu zangu Waislamu, haya ni miongoni mwa mambo makubwa ambayo ameandaa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yote haya mimi nasema ni madogo, ni makubwa lakini ni madogo. Kubwa lao lisikilize vizuri ndugu yangu Muislam, lisikilize vizuri. Hadith an Jarir ibn Abdullah radhiyallahu anhu, hadithi amepokea Jarir ibn Abdullah. Qala, anasema Jarir, kunna inda rasulillahi, tulikuwa sisi mbele ya Mtume Muhammad, au tulikuwa sisi pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fanadhara ila alqamar, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akautazama mwezi. Sikiliza vizuri ndugu yangu Muislamu. Albadri, mwezi uliotimilia, mwezi 14 15 umeshakuwa unang'aa vizuri. Akautazama Mtume Muhammad akauangalia vizuri, kisha akasema, waqala, akasema sallallahu alaihi wasallam, innakum satarawna rabbakum, nyinyi mtamuona Mola wenu. Umesikia hapo eh? Nyinyi mtamuona Mola wenu iyanan bil aini, hivi hivi mtaona, kwa mtamuona Mola wenu kwa macho. Kama tarauna hadha alqamar, kama mnavyouona mwezi huu. Anasema Mtume, si maneno yangu, ni maneno ya Mtume Muhammad, ni muttafaqun alayhi. Maneno haya ameyapokea Muslim, pia ameyapokea Imamu Bukhari fi sahihaihima, katika sahihi zao mbili. Iyana, ndugu yangu, wazi wazi Allah ataonekana. Anasema vipi katika kaifi ya Mtume? Kama tarauna hadha alqamar, kama mnavyoona mwezi huu. Sikiliza tena maneno anayasisitiza Mtume kwamba ataonekana Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala tadhamuna wala tudhamuna fi ru'yatihi, hamtazingwa katika kumuona kwake. Ndugu zangu Waislamu, asikubabaishe mtu. Allah Subhanahu wa Ta'ala, hii ndiyo bonus kubwa atakayowapa watu ambao watakuwa katika gredi kubwa ya janna. Allahumma ja'alna minhum. Watakuwa katika gredi kubwa ya janna, sio wale wadogo wadogo, hawatamuona Allah Subhanahu, lakini watapata starehe. Lakini watakaofika katika gredi hii watamuona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema la tudhamuna shay'an, hawatazingwa na kitu chochote katika kumuona. Pinge Bukhari, mpinge Muslim katika maneno haya. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma sahhil lana mimma nurid wa najjina mimma nakhaf bifadlika ya latif birahmatika arhamar rahimin. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Qumu ila salatikum yarhamni wa yarhamkumullah.